Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? CJ Martha Koome ametuma onyo kwa vyama vitakavyofanya haya nje ya mahakama akisema ni kipi kinachoweza kutokea. Koome amewaacha Wakenya wakizungumza kwenye mitandao tofauti ya kijamii baada ya kuonya pande zitakazojadili ufaafu wa kesi ya urais nje ya mahakama. Kulingana naye Koome, timu yake ina mamlaka ya kutaja vyama kama hivyo ambavyo vinakiuka sheria. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya KTN News, Martha Koome alisema hivi: "We expect parties to conduct themselves with decorum. Discussing the merits of the case outside the court is not permitted. We have the power under Section 28 of the Supreme Court Act to cite such parties who are in violation." Sasa onyo hili la Koome kwa pande zitakazojadili uhalali wa kesi ya urais nje ya mahakama limeenea kwenye mitandao tofauti ya kijamii na linaibua hisia tofauti kwa sasa. Wengi wanataka kusema kwamba Koome huwa anapenda kazi yake, jambo ambalo ni zuri, huku wengine wakiwaambia watu walioko kwenye Supreme wajiendeshe kwa umaridadi kama vile Koome anavyowaambia kwa wakati mmoja. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, una lipi la kusema kuhusu onyo hili la Koome kwa watu ambao watakwenda kinyume na sheria na kanuni za mahakama kuhusu usikilizwaji wa leo? Basi nifahamishe maoni yako kupitia upande wa comments, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.